Zamani sisi ambayo tumeokoka siku za nyuma tulipata changamoto ya wahubiri, tulidanganyika kidogo, tulidanganyika sana, na katika udanganyifu huo tukaishi katika huo, lakini baadaye Mungu akaleta neema tukasaidika. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tuliambiwa ukiokoka wewe, yani kila kitu kiko shwari. Ukishaokoka wewe, yani hata usifanye kazi, imba tu haleluya hosana, haleluya hosana, haleluya hosana. Vitu vinakuja jamani, tulidanganyika wenzenu nyinyi, tuoneni huruma tu wa zamani, mtuhurumie watu wa zamani, tulidanganyika. Nakumbuka wakati ule wainjilisti wakati ule walikuwa na Biblia zao na tai zao na makoti yao meusi, walikuwa wanapenda makoti meusi.
Ndio.
Samahani, mlivaa makoti meusi, siwasemi ninyi watu wakati ule. Akijua sasa hivi ni saa 6 kamili, watu wanakula chakula, anakuja na Biblia yake mkononi. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Na sisi tulifundishwa unyenyekevu wa kunyenyekea watumishi wa Bwana. Akiingia, amen baba, amen, amen, amen.
Ndio.
Oh, Bwana amenionyesha neno kwenye kitabu cha Luka Mtakatifu, sura yake ya 5 mstari wa 12 pale anakusomea pale ilivyoandikwa pale. Akimaliza anaomba, oh haleluya, ninaomba tuombe maana Bwana amenileta mchana wa leo, kuna kusudi la Mungu juu ya familia hii. Bwana ameniambia niokoe familia hii, inakwenda kupigwa. Bwana anazuia.
Ndio.
Naanza kutetemeka. We usitishe watu, wewe acha kutisha watu.
Yes.
Maisha ya kutishana yamepita.
Ndio.
Watu wamekuwa watafiti.
Yes.
Ashukuriwe Mungu kwa hizi simu nazo, simu janja hizi. Jamani. Yaani watu ukiwaongopea ndio nyumbani, hata sio nyumbani. Hapa hapa tu anaanza kachi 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 na Hapa nimepigwa jiwe.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati ule hakuna simu janja, ukiongopewa ndio umeongopewa, ndio imekula kwako.
Ndio.
Ukisema kwamba mtumishi wa Mungu ndio tunafunikia ubaba jikoni kwa kweli, lakini kuna soda. Mimi naona anachelewa. Anatoka, lakini ili usinilaumu sana, acha tu nirudi nikulaumu kwenye soda yangu. We vipi?
Ndio.
Bwana asifiwe. Ili usinilaumu sana, acha tu nikae. Ile soda anakunywa vitone tone mpaka ufunike ubwabwa, mpaka uweke nazi, tui la kwanza, tui la pili, mtu ameganda tu. Ukipakua sasa huo mlima anaopakua mwenzangu, watoto wanalala njaa siku hiyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana mafirigisi yote manini nini yote anakuwa mgeni, mapaja yote mgeni. Mgeni mlokole sasa akikaa pale. Oh, haleluya.
Ndio. Yes.
Haleluya. Hii ni baraka sana hii. Yaani kwa kweli, yani wewe una bahati kukulia chakula chako, una bahati. We vipi? Yaani kula baba wanangu mimi na bahati tena jamani. Wahubiri walikuwa wajanja wale jamani wale. Ashukuriwe Bwana, tumefunguliwa macho tunajua sasa hivi. Mpigie Bwana makofi ya shangwe.
Hey.
Ili paja la mwinjilisti ya mgeni, haleluya. Anakula mapaja mawili, alafu na firigisi ya baba, anawaachia vipatio, mtajaza.
Ndio.
Mimi nikagundua hawa hawakutumwa na Mungu, kwa sababu kila muda wa chakula mbona ndio wanakuja? Akili ya kawaida tu. Mbona kila saa fulani ndio mtu anakuja, ndio bwana anamtuma wakati huu? Maswali. Bwana asifiwe.
Amina.
Tulifundishwaga hivyo zamani. We mtumishi wa Mungu atakiwa tu utembee tembee tu, utembee tembee tu. Hapana. Bwana asifiwe.
Ndio.
Lazima uende mahali kwa malengo.
Yes.
Alafu ni aibu mimi niseme tu ukweli na mnisamehe. Wachungaji msikope washirika.
Yes.
Alafu amrudishi.
Ndio.
Alafu urudishi. Mtu akikujia unaona shata shata. Weka nene chumbani kwako, lete mzigo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kikopa jamani, lipa. Kuitwa mchungaji sio chukue hela za watu afu urudishe. Kama unaomba sema naomba. Jamani nimekwama, nisaidieni nikwamue. Mwenzio nimekwama, ndio heshima.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini umechukua milioni ya mtu, 5,000, 500,000 ya mtu, 200,000 ya mtu. Akikukumbushia tu mtumishi wa Bwana, unajua kule kidogo mtaji wangu unayumba. Eti mikono kweke mikono kwa jina la Yesu, huo mtaji ufunguliwe. Rudisha 200,000 za watu. Rudisha afu mbariki ndio muombee. Bwana asifiwe.
Yes.
Wewe kama umekopa hujalipa, wewe njoo taratibu kule ofisini, wewe njoo tu. Sema mwenzangu, mimi pia nilikopaga laki sijalipwa. Watu walipe hela za watu. Bwana asifiwe, ndio heshima.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Pigie Bwana makofi yanayostahili.
Amina. Ndio.